Mtazamaji wa NHIF Online TV. Leo katika kipindi chetu tutaangazia matukio mbalimbali yaliyojiri ndani ya wiki hii katika sehemu mbalimbali. Utakuwa nami mtangazaji wako Teresia Malia. Bodi ya wakurugenzi ya NHIF ikiongozwa na mwenyekiti wake Juma Muhimbi, wiki hii wametembelea hospitali ya Uyole na hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya ili kujionea miradi ya uboreshaji wa miundombinu ya vituo hivyo inayofanywa kwa uwezeshwaji na NHIF. Akizungumza katika ziara hiyo, Bwana Muhimbi alikuwa na haya ya kusema.
Nimefurahi sana wakati tulipokuwa tunatoa mkopo huu, tulikuwa tunaotoa lakini hatuna uhakika na kitu ambacho kitafanyika. Lakini leo hii tumekuja, tumekagua mkopo uliotolewa mpaka sasa hivi ni kwamba jengo limepiga hatua ya asilimia 75, wakati mkopo tuliotoa ni asilimia 70 tu. Kwa hiyo hospitali hii ni mfano wa kuiga wa jinsi ya kutumia vizuri hela za mikopo ambazo zinatolewa kwa riba nafuu na mfuko, na basi watoa huduma wengine wanaweza wakaiga mfano huu ili waongeze tija, waongeze wigo wa matibabu, kusiwe na matatizo tena ya kuwa hawana facilities, kwa sababu hiyo mikopo ipo iwapo watatimiza viwango na masharti ambayo tumeyaweka NHIF.
Naye mkurugenzi mkuu wa NHIF Bwana Bernard Konga alikuwa na haya ya kusema kuhusu uwezeshwaji huo.
Na kama mfuko tumeshatoa mikopo mingi katika vituo vingi vya serikali pamoja na vile binafsi, ambayo ilikuwa ni mikopo ya kununua dawa, kununua vifaa tiba, lakini pamoja na ujenzi. Hiki tunachokiona leo tulichokitembelea ni cha tofauti. Sababu moja ni kwenye private sector, tunao mikopo ya private sector, lakini huu ni wa kipekee, ulikuwa ni kama majaribio tuone kwenye force account tunafanya. Tumeona hatua iliyofikiwa ni hatua kubwa sana. Kama mwenyekiti alivyosema, tulikuwa na shaka kutoa mwanzoni. Tumekuwa na vikao vingi kwenye ngazi ya management. Lakini kikubwa tukaweka mfumo mzuri wa kusimamia ili tuone thamani ya fedha ambayo inatolewa, fedha za wanachama kwenda kwenye huu mkopo, basi wewe tunaona matunda yake. Na leo tunaona kwa kweli kazi nzuri inafanyika. Kwa sisi kama management tutaendelea kusimamia, lakini hii model tuliyoifanya hapa tunaamini sasa imetufundisha kwamba tuna uwezo tukachangia kwa kiasi kikubwa kwenye ukuaji wa sekta ya afya nchini kwa gharama ndogo sana. Ukiona investment inayofanyika hapo na hela iliyotoka, kwa kweli ni kitu cha tofauti. Kwa hiyo tumejifunza na tuna kitu cha kufanya, tutarudi mezani, tutawasilisha kwenye board experience tuliyoipata ya huu mradi ili tuone namna ya kutumia mahala pengine. Lakini siri kubwa ya mafanikio ni usimamizi kwa kiasi kikubwa, ambao sasa tunaona hospitali hii tumeingia nao mkataba miaka mingi sana, inavyokwenda sasa kupanua huduma zake, wanachama wetu watakapopata huduma.
Naye mkurugenzi wa hospitali ya Uyole Dr. Nkunja Sijabaje, ambaye ni mnufaika wa uwezeshaji huo, alikuwa na haya ya kusema.
NHIF kwa sera iliyoiweka hii ya kuweza kusaidia au ku facilitate, nashindwa neno zuri la Kiswahili, kufacilitate hizi facilities, nadhania walibuni kitu kizuri sana, kwa sababu mimi siwezi nikafanya kazi hapa nikalipwa hela na claims za NHIF, nikalipwa na zile kidogo za keshi, nikasevu, nikaweza kutengeneza mradi huu kwa hiyo hela ya kusevu. Si rahisi, lakini pale unapopata kitu kikubwa kwa mara moja, kinafanya kitu kikubwa kwa mara moja. Inabakia wewe sasa ni kurudisha ile payback hela yao. Ni kitu kizuri. Yaani, na ndio maana nimesema mimi niko very much excited na hili jambo.
Na naishukuru sana na naona NHIF inafanya jambo zuri sana, na kama tutaendelea katika nchi yetu itakuwa ni njia mojawapo tunayoendelea kuwasaidia watu wetu.
Wakiwa katika hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya, mkurugenzi mtendaji wa hospitali hiyo Dr. Godlove Mbwanji alikuwa na haya ya kusema.
Siku ya leo tumetembelewa na bodi ya Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, yani NHIF na management, na tunayo furaha kushukuru kwamba ushirikiano wetu kati ya hospitali yetu ya rufaa Kanda pamoja na NHIF, ushirikiano umekuwa mzuri sana, na katika ushirikiano huo sisi tunatibu wanachama wa mfuko, lakini na wao kupitia malipo wanayofanya inasaidia sana hospitali kuweza kujiendesha kwa kiwango kikubwa. Lakini zaidi sana ni katika kuboresha huduma, NHIF wamekuwa mstari wa mbele katika kutoa mikopo ya masharti nafuu, na leo bodi imetembelea kuona jengo la wagonjwa wa kulipia, yani private ward, ambayo ilikarabatiwa na kufanyiwa maboresho makubwa kupitia mkopo ambao tulipewa kwa masharti nafuu na NHIF. Lakini pia tumetembelea kiwanda kidogo cha kuzalisha maji tiba, yani yale maji ya drip, ambayo pia ni mkopo tulipata NHIF. Na hata tunavyozungumza tuko katika utaratibu wa kufanya maandalizi ya kuchukua vifaa tiba zaidi ili tupate mkopo kupitia NHIF na kuboresha huduma zetu na kuondoa wagonjwa wengi kwenda Dar es Salaam katika kutafuta matibabu zaidi. Labda niseme tu kwa hospitali nyingine na wote ambao wanahusika, NHIF imesaidia sana katika nchi hii kuboresha huduma, ikiwa ni pamoja na kutoa hiyo mikopo ya masharti nafuu, na sisi hospitali ya Kanda tumekuwa ni wafaidika wakubwa, na kwa hiyo nitoe hamasa kwa wengine kuchukua mikopo hii na kuboresha huduma ili wananchi waweze kupata huduma zilizo bora zaidi. Asante sana.
Ofisi ya NHIF Dodoma imefanya kikao kazi na waratibu wa bima ya afya wa wilaya za Dodoma, washauri wa wanafunzi na wataalamu wa TEHAMA kutoka vyuo vya Dodoma na watoa huduma za matibabu mkoani Dodoma kwa lengo la kujadili maboresho mbalimbali ya kihuduma yanayofanywa na mfuko na namna ya kuyatekeleza. Akizungumza katika mkutano huo, meneja wa NHIF mkoa wa Dodoma Bwana Fidelis Shauri Tanga alikuwa na haya ya kusema.
Lengo na madhumuni ya kikao kazi hiki ilikuwa kwanza kabisa, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2023 wanafunzi wanatakiwa kuanza kutumia ule mfumo wa utambuzi wa vidole wa biometri. Kwa hiyo tumewaelezea umuhimu wa hili na wameahidi kwamba kukusanya hizo namba za NIDA kabla huo muda haujafika, na tutaendelea vizuri ili itakapofika tarehe 1 mwezi wa 4 basi wanafunzi watatambuliwa kwenye vituo kwa kutumia biometry machines. Lakini tumewapitisha pia kwenye ule mfumo wa online registration wa wanafunzi, kwa sababu kulikuwa kuna maswali mengi tunayapata hapa. Tulikuwa tuna wataalamu wa IT kutoka makao makuu wamewapitisha, lakini mwisho tukawa tumewapitisha pia kuhusiana na benefit package yetu jinsi ilivyo na supplementary package, masuala yote ya uchakataji wa madai.
Bodi ya wakurugenzi ya NHIF ikiongozwa na mwenyekiti Bwana Juma Muhimbi imekutana na wadau wa NHIF mkoa wa Tabora siku ya Jumatatu wiki hii ili kupata mrejesho wa huduma zitolewazo na mfuko na kujadili namna bora ya kutekeleza maboresho mbalimbali yanayofanywa na mfuko. Tupate taarifa kutoka huko.
Akizungumza katika mkutano huo, mwenyekiti wa bodi ya NHIF Bwana Juma Muhimbi alisema NHIF imetenga muda kuonana na wadau wake ili kupeana mrejesho wa masuala mbalimbali yahusuyo bima ya afya ya NHIF.
Tumechagua mikoa michache ya kutembelea, hatuwezi kwenda mikoa yote, lakini Tabora tukaona ni mojawapo ya mikoa ambayo ni vizuri tuje tuongee nanyi, nyinyi mtueleze tunaendaje, je, tutaboreshaje huduma zetu, mna malalamiko gani? Sasa katika kusikilizana huku tuna imani kwamba tunaweza tukapata fursa ya kuboresha zaidi jinsi ya utoaji wetu huduma.
Aliongeza kwa kusema kuwa mwarobaini wa matatizo yote yalipo katika mfumo wa bima ya afya nchini ni sheria ya bima ya afya kwa wote.
Mwarobaini Wa changamoto za sekta ya afya Tanzania ziko kwenye muswada wa sheria ya bima ya afya kwa wote, na iwapo itafikia hatua muswada ule utapitishwa ikawa sheria, mambo mengi, changamoto nyingi ambazo leo tumezisikia mle zitatibiwa. Ule ndio mwarobaini. Sisi kama bodi tumeelewa umuhimu na tunashukuru tumekuja, kwa sababu tusingekuja tusingeyasikia haya. Kuna yale ambayo ni ya utendaji ambayo yanahitaji kuongezewa ufanisi. Kaimu mkurugenzi mkuu na safu yake wamesikia, na yale nafikiri yanayohitaji wao kuboresha yataboreshwa.
Naye mganga mkuu wa mkoa wa Tabora Dr. Honorata Rutatinisibwa aliwataka watoa huduma kuimarisha upatikanaji wa huduma za matibabu kwa wananchi ili kuondokana na malalamiko yasiyokuwa na tija.
Niwaombe tu vituo vyetu vya kutolea huduma za afya, tuna wanachama wa bima za afya, tuimarishe upatikanaji wa dawa na bidhaa zingine za afya ili wanachama wetu wanapokuja kwenye vituo vyetu wasikose dawa, wasikose na huduma zingine kulingana na level ya kituo kinachotoa huduma hiyo.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa huduma za wanachama wa NHIF Bwana Christopher Mapunda alisema endapo sheria hii ya bima ya afya kwa wote ingepita, wananchi wote watakuwa ndani ya mfumo wa bima ya afya na watapata huduma za matibabu bila kikwazo cha fedha.
Kwa kweli ndio maana leo miongoni mwa maombi ambayo tumeyatoa kwenu wadau, tuunge mkono jitihada za serikali pale zinapokuja na mswada wa mapendekezo ya kutungwa kwa sheria ya bima ya afya, kwa sababu tunaamini inakwenda kutatua changamoto kubwa ya wananchi kushindwa kumudu gharama za matibabu. Kwa kweli kama wananchi kila mmoja kwa nafasi yake akichangia na kutoa maoni, nadhani kama nchi tutakuwa tumepiga hatua kubwa pale ambapo mswada huu utapitishwa. Na mswada huu unalenga makundi yote kuanzia watoto mpaka wazee wetu wote. Kwa hiyo mkakati uliopo kwa kweli ni mswada wa sheria ambao utaweka masharti na vigezo vya kila mtu kuwa na bima ya afya. Tutatoa, shehe uliomba vifurushi, vipeperushi na mada tutatoa ili muweze kupata uelewa kwa ujumla na kusaidia katika kutoa elimu.
Nikiripoti kutoka Tabora, mimi ni Elisha Mwanjoka wa NHIF Online TV.
Oya mwanangu, acha nikusimulie. Kuna siku tumbo liliniuma kinoma, ikabidi nishuke pale hospitali moja mjini hapo. Kufika mapokezi, nikamkuta dada, kaniuliza maswali kibao. Mwisho kaniambia kalipie pale. Kucheki wale, sina kitu. Nikawa na mawazo mzee. Kucheki pembeni, kamuona mwamba ana bonge la bandeji, ila ana amani kinoma. Sijakaa sawa, mwana mwingine katoa kadi kampa dada. Ikabidi kwanza niangalie chumba kizima, nikaona kila mtu ana amani huku ameshika kadi. Mara anasikia dada ananiita kaka kaka, nikageuka, ikabidi nimuulize dada, mbona hao wote ni wagonjwa lakini wana amani? Akaniambia, unaona wote hao wana kadi ya bima ya afya ya NHIF na walikata kabla ya kuugua. Mwanangu nikashangaa kinoma, nikawaza kumbe ningekuwa na kadi ya bima ya afya ya NHIF ningeingia kama mwamba. Wakati nashangaa, dada akanishtua, oya oya, nenda kalipie. Da, mwanangu, kumbe kadi ya NHIF ndio kila kitu.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.
Wadau wa NHIF wa Rukwa Jumatano wiki hii wamekutana na bodi ya wakurugenzi ya NHIF ikiongozwa na mwenyekiti Bwana Juma Muhimbi ili kupata mrejesho wa huduma zitolewazo na mfuko na kujadili namna bora ya kutekeleza maboresho hayo yanayofanywa na mfuko. Tupate taarifa kutoka kwa mwanahabari wetu.
Akizungumza na wadau hao, mwenyekiti wa bodi ya NHIF Bwana Juma Muhimbi amesema serikali ya awamu ya sita imefanya kazi kubwa katika uboreshaji wa huduma za matibabu ikiwemo ujenzi wa vituo vya kutolea huduma na upatikanaji wa vifaa tiba na dawa. Hivyo hakuna sababu ya wananchi kuwa nje ya utaratibu wa bima ya afya.
Kuanzia 2016 serikali Na hususan awamu hii ya sita, serikali imeongeza sana huduma kwa maana ya vifaa tiba nchi nzima. Nafikiri wote mtakubaliana na mimi.
Bwana Muhimbi ameongeza kuwa ili kila mwananchi aweze kupata huduma bila kikwazo cha fedha, ni vyema kuchukua hatua za kujiunga na bima ya afya ili kuepuka changamoto ya kukosa huduma kutokana na gharama kubwa za matibabu.
Sasa dawa ya changamoto nyingi za afya ni kuja na sheria ya bima ya afya kwa wote. Kwa hiyo nayo hilo ni jambo ambalo linahitaji tubadilishane mawazo. Tutasikiliza mawazo yenu, lakini tunataka wote tuwe na msimamo mmoja kwa
Kwa upande wa mkurugenzi wa huduma za wanachama Bwana Christopher Mapunda, aliwahakikishia wadau hao kuwa mfuko umejipanga kutoa huduma bora na umefanya maboresho makubwa yakiwemo ya huduma za kibingwa. Wadau mkoani Rukwa wameupongeza mfuko kwa utamaduni wake wa kushirikisha katika hatua zote za maboresho yanayofanywa na mfuko huo. Nikiripoti kutoka Rukwa, ni mimi Grace Michael wa NHIF Online TV.
Wanafunzi wa shule za sekondari na msingi wameendelea kusajiliwa na kunufaika na huduma za NHIF kupitia shule wanazosoma na hivyo kuwa na uhakika wa matibabu wakati wote. NHIF Online TV ilifanikiwa kutembelea shule kadhaa mkoani Dodoma, nao uongozi wa shule walieleza namna walivyofanikiwa kusajili wanafunzi na kadi za bima ya afya.
Tumenufaika sana kwa sababu wanapopata shida ya afya mara moja tu tunawapeleka hospitali wakati wakiwa tukiwa nao katika mazingira yetu ya shule na hata wakiwa nje, wakiwa wakati wa likizo, maanake anaweza akaenda kwenye hospitali yoyote ambayo iko jirani na hakwami chochote. Kwetu sisi tuna watoto pia wa bweni ambao tunao kwa maana ya kidato cha tano na cha sita, ambao pia hii inatusaidia, maana watoto wetu wanatoka nchi nzima, mahali ambako huwezi ukasema mzazi atakuja kuleta hiyo fedha kwa haraka ili mtoto apate huduma. Kwa hiyo kwa bima, kwa mwanafunzi kuwa na bima ya afya inatusaidia sana, hata kama ni usiku unampeleka mtoto hospitali mara moja na anapata huduma kwa haraka vizuri na anarudi kuendelea na masomo. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona ina manufaa makubwa sana, na tungeshauri tu huduma hii kama kuna watu ambao hawajajiunga sasa katika shule zetu hizi, basi waweze kuitumia fursa hii, inatusaidia. Tumeona mafanikio makubwa kwa sababu wanafunzi wanapata huduma hiyo kwa bei ambayo ni nafuu, bei ya ile shilingi yetu 50,400. Ni bei ambayo kwa kweli tunaishukuru sana serikali kwa kuisogeza, kuiweka katika hali ambayo ni nafuu, lakini kuwafanya pia watoto wetu wa Kitanzania wapate huduma bora zaidi. Sisi tunatoa ufafanuzi, maelezo kwa wanafunzi wanapoingia, kwa wazazi wanapokuwa wanafunga shule, kwa wale ambao hawajajiunga na kadhalika. Kwa hiyo wana respondi kwa haraka. Wana respondi kwa haraka, wanakuja na michango hiyo, utaratibu wa kuwasajili unafanyika kwa haraka. Basi na baada ya muda mfupi, nashukuru pia watu wa NHIF mko sharp kwa sababu mnatusaidia sana, tukileta yale maombi yetu kwa haraka mnayapa kipaumbele. Kwa hiyo hatuchukui muda mrefu, kadi zinafika na watoto wanaendelea kupata huduma.
Na kwa upande wa wanafunzi walielezea umuhimu wa kuwa na kadi za bima ya afya wawapo masomoni.
Bima ya afya ya kwanza, faida yake ya kwanza ni uhakika wa matibabu. Hatuwezi tukasema kwa sababu asilimia kubwa ya Watanzania wanakuwa ni hali zao sio zile, wanakuwa na hali ambazo sio kwamba kila muda anakuwa na hela, na kama na hela inakuwa na matumizi fulani. Kwa hiyo ikatokea ghafla ukaumwa ukaugua, ukiwa na bima ya afya unakuwa una uhakika wa kupata matibabu. Kama anataka kuwa ana uhakika kwamba mtoto wake yuko salama muda wote, ni awe na amkatie mtoto wake bima ya afya, na ikiwezekana na yeye pia akatie bima ya afya, kwa kuwa hata akiwa nyumbani anakuwa na uhakika mtoto yuko salama muda wote. Kwa upande kwamba akiugua Ana uwezo wa kutibiwa, kupata matibabu hata kama yeye hana uwezo wa kuyalipia.
Bima ya afya ni muhimu mno, ni muhimu mno kwa mwanafunzi. Kwa sababu gani? Hauwezi ukaona umuhimu endapo pale mtoto hajaumwa, lakini mtoto atakapokuja kupata na tatizo, kama nilivyosema awali, sisi ni binadamu, muda wowote ule hatujui afya zetu hizi. Ni kidogo tu changamoto imetokea, umekatiza, umevuta hewa mbaya na nini, mtu anapata tatizo kama hilo la kiafya. Sasa mzazi anapokuwa amemkatia mwanae bima ya afya, itamsaidia kwa kuepukana na gharama hizo. Lakini pia hata kama mwanae atakuwa mbali, kwa mfano sisi ambao tunasoma shule za boarding, niko mbali na familia yangu, lakini kwa sababu niko na bima ya afya, naweza kusaidiwa na walimu wangu, naweza kusaidiwa na wanafunzi wenzangu, nikaenda tu kutibiwa. Nampunguzia mzazi gharama ya kuja anichukue anipeleke hospitali, hospitali pia atumie gharama binafsi. Kwa hiyo itamsaidia sana, itampunguzia mzito kwa kiasi kikubwa sana.
Hautakii kusaini mpaka umalize kupata huduma zote, ndipo utasaini hapa kuthibitisha kuwa huduma zilizojazwa ndizo ulizozipata.
Utanishtukia bure. Na hili ya nusu shari kuliko shari kamili.
Mwanachama, usisaini fomu za matibabu kabla ya kupata huduma. Usiazime au kutumia kadi ya mtu mwingine, ni kosa kisheria. NHIF, huduma bora za matibabu ni haki yako na ni dhamana yetu.
Asante ndugu mtazamaji wa kipindi cha Matukio Wiki Hii kutoka NHIF Online TV. Mpaka kufikia hapa hatuna la ziada. Tukutane tena katika kipindi kijacho.